Bwana, karibu sana. Hii ni Mashushe TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, beautiful day. Mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ama kutokea pande tofauti za ulimwengu. Bwana, karibu sana uweze kuungana na sisi ili kusudi uweze kuyafahamu mengi zaidi ambayo yanatokea kwenye upande huu wa michezo na burudani. Au sio bana, hii ni Mashushe TV. Kama bado huja subscribe unaweza kufanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashushe TV. Bwana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans, yes, tayari wako kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini kujiandaa na mchezo dhidi ya Medeama Sport Clubs kutoka kule nchini Ghana. Kumbuka hawa wote wako kwenye mbio za kupambana ama kutafuta kufuzu hatua ya robo fainali mashindano CAF Champions League. Kama tunavyofahamu mpaka hivi sasa Dar es Salaam Young Africans bado wana pointi 2 pekee kwenye group lao, kwa hivyo bado wana kazi kubwa ya kuifanya ili kusudi kuhakikisha kuwa wanajiweka sawa. Siku ya jana walikuwa na mechi ya wao kwa wao, timu Mudathiri pamoja na timu Pacome Zouzoua. Kwa hivyo walifanya kama kadabi fulani hivi ndani ya timu. Kwa hivyo nafikiri ilienda poa zaidi, na baadaye wakaendelea na section program zingine za mwalimu kwa ajili ya kujiweka sawa kwa ajili ya mechi ya Mtibwa pamoja na mashindano ya kimataifa ambayo watakwenda kucheza siku za hivi karibuni. Haya ndo mazoezi yao kama unavyoona wakiwa kwenye uwanja wa mazoezi. Yes, kikosi kikiwa full kabisa, Skudu akiwa ndani, Musonda. Yes, Skudu ni miongoni mwa wachezaji ambao walitajwa sana wakati wanajiunga na Dar es Salaam Young Africans, lakini siku zinavyozidi kwenda amekuwa kama hatajwi tena, anapotea labda kutokana na kiwango ambacho amekionyesha ama sijui inakuwaje. Yes, hapa kwenye kurasa wa Yanga comment zimekuwa nyingi sana kutoka kwa wadau na mashabiki wa Dar es Salaam. Anasema Yanga tunaingia robo finali kama hapa anasema huyo, anasema Mtibwa ala wiki inamtosha, anasema ngapi ngapi huko, anasema all the best wananchi, anasema hao Mtibwa wale mkono man, maana nchi ina utulivu, tunahitaji changamke kidogo na sisi ndio wa kuichangamsha. Anasema Mudathiri alikuwa anatamba sana, vipi matokeo hadi sasa? Anasema saa 2 nitakuwa live kupiga story na Cristiano Ronaldo. Okay, sawa, haina shida bana, wewe piga story na Cristiano Ronaldo. Huyu anasema nini? Anasema huyu anasema nyie, mimi peke yangu ndo simuelewi Gamondi au imekaja kikosi kimemshinda kupanga kabisa. Sure boy kaamua Moloko, kamuua Moloko, hata tukitaka kumuuza kwa mkopo hakuna timu ya kumchukua tena. Faridi Musa hajulikani tena, sasa ameona haitoshi, anaamua na kiwango cha Mudathiri Kibwana ndo kabisa hivi. Huyu kocha anatuchukuliaje? Huyu anasema hasa hivi anahisi Yanga ni timu ya baba yake au ya mama yake, atuachie timu bana. Yes, hawa ni mashabiki tayari wameshaanza kumwaga povu, kulalamika namna kocha ambavyo anakipanga kikosi chake. Anasema Aziz Ki kamvaa Pacome. Anasema nyie haya, ngoje siku mtu atapokula 10 ndio tutaelezana vizuri. Yes, hizo ni comment tu. Wewe pia unaweza ukashusha comment yako ili kusudi tuweze kwenda sawa mtu wangu. Hii ni Mashushe TV, the brand of East Africa.